Info Channel. Subscribe now.
DK, dakika kadhaa leo hii tupo na JK Comedian, mwamba huyu ambaye anaigiza sauti za watu tofauti tofauti, lakini najiuliza kwa nini awe AKA ni JK asiwe JPM ambaye unaweza kumuigiza, asiwe Mkapa, asiwe Mama Makinda, asiwe Rwakatare na wengineo. Brother,
Ni vile Watanzania ambao na mashabiki ambao walipata kuiona na kusikia kwa mara ya kwanza kabisa, basi ndio walitoa jina hilo, lakini sikupenda mimi kutumia jina la kiongozi wote ule. Labda nitaka nitumie pengine jina langu hili hili.
Mwanzo zamani ulikuwa na AKA gani wakati unaanza kujitafuta, una haso hivi mtoto hivi unaigiza sauti tofauti tofauti, mzee baba?
Mimi nilikuwa najiita daktari.
Doctors doctor.
Ndio nilikuwa najitafuta yani, lakini mwisho wa siku labda limeongezeka lile la JK, unaona? Lakini all in all ni kwamba mimi sikutaka kuitwa jina lolote lile.
Hakuna mishe nyingine zozote unazozifanya mjini zaidi ya kuchekesha tu na kuigiza sauti?
Ziko mishe nyingi tu ambazo nyingine za matangazo, nyingine za yani nyingi zimebase katika arts. Licha ya kwamba sio kitu ambacho nimekisomea sana, yani sijai kuingia darasani hata siku moja, lakini zipo ambazo zinaendelea kunipa matangazo, labda kuingiza ma voice overs ya matamthilia yanayokuja sasa hivi haya ambao naona yanayoshwa na Star Times na nini. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini huko huko utafanya UMCs, utafanya yani majukwani vile kwa waheshimiwa, yani vitu kama hivyo ambavyo unajitafuta sana.
Hamna kitu ambacho unakitunza kama koo lako, na siku inatokea sauti haipo, ina maana maisha yako yanakuwa hayapo. Mtu anakuloga hapo, sauti kwa
Bwana, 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 usiombee kwanza. Yaani mimi bora upige miguu lakini sio kwenye koo. Bora univunje miguu. Maana nitapanda jukwani nikiwa na wheelchair. Lakini sio vyote kwa vyote vinauma, lakini sio kwenye koo. Nitakosa mikono, nitakosa miguu, lakini kwenye koo bana, si. Ya bwana, pagumu sana.
Watu wakati wanaambiwa kuleni malimao nini nini nini, ile ulikuwa na hofu baadaye inaweza ikakata.
Katika kuwa malimao yale pale nilikuwa naambiwa kwamba kujifikiza, mimi mwenyewe nimewahi kujifikiza. Nasema kwamba utanue, nikasema sasa hapa inawezekana ndo ikawa balaa hapa. Au pengine hapa inaweza kuwa vitu hivi viwili. Inaweza ikakata kabisa au nikaongeza kabisa uwezo wa ile koo. Lakini wao nione kwamba ikuwa good.
Ni ngumu sana kuigiza kwa vitendo kwako kuliko kuigiza kwa sauti.
Kwa vitendo ukimaanisha
Kama zile za Mr Bean zile nini.
Vile sasa ndo nimeanza kufanya sasa hivi. Nimeanza kufanya, unajua sisi hatuna changamoto sana. Kwa kipindi fulani ukiwa mkubwa unakuwa mkubwa wewe, alafu mpaka atokee azaliwe mwingine tena ndo anakuja anakupa changamoto labda. Sasa hivi nafanya vile kwa sababu nimeshamaliza documentary yangu ambayo kila siku watu wakinioji documentary imeshaisha, ambayo sasa nafanya as a president, lakini kwa kufuata procedures na nini na nini ya Mheshimiwa Rais, na nazungumzia nimewachanganya wote wawili, lakini kwa kutumia waigizaji sauti tofauti tofauti.
Hiyo documentary ya nini? JPM ama JK? Kwa hiyo kuna maigizo au umetoa speech tu?
Yani humo kuna documentary ambayo hamna, mna move na inapangwa mipango, labda leo kuna uzinduzi wa daraja fulani, leo tunaenda kukagua barabara sehemu fulani, basi utamkuta kipindi kile JPM yupo waziri wa nanili wa masuala ya miundombinu.
Big project inatoka lini?
Ya, ikiisha hii corona mimi nimepanga kufanya hivi.
Inaitwaje hiyo project? Title yake?
Title yake tunaita as a Mr. JK, kwa na maana kwamba mule ndani utakuta wale watu ambao waliweza kusaidiana na Jakaya hadi kufikia pale.
Wewe nawe una miss wananchi, unasema sometimes tuna miss JK, wewe vipi? Kikaa ghetto zile na miss?
Una miss kwa sababu mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo wananchi wanavipenda, kuna viutani utani vyake alikuwa akividevelop na mimi naweza kuvimodify, sasa simsikii tena. Ushaona? Kwa hiyo mimi vile vinanipa credit. Sema juzi kazungumza swala fulani, kwa mfano ile ambayo watu wanapenda kuitumia sana kwa hili JK achomoi, achomoi kwani nimechomeka nini? Kwa hiyo yani kuna vitu fulani ambavyo pengine anavizungumza vinaishia huko huko, mimi huko sivisikii.
First time nakutana naye alikwambia nini JK?
Alifurahi sana kuonana na mimi na sio mara sasa ikawa sio mara ya kwanza. Unajua shida sio kumpata Gangana, lakini ukija kumpata Gangana mara ya kwanza, mara ya pili ni rahisi kumpata.
Kwa hiyo mara kwanza inakuwa ni ngumu.
Mara ya kwanza inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nikutana naye ndo kuna picha moja nafikiri siku ilinionyesha nikakwambia kwamba hii picha alinichekesha kitu, alisema kwamba da ise Kumbe ndio wewe bwana. Hatimaye tumeonana. Haya, niambie. Kwa hiyo yani ilikuwa ni cheko ambalo limetoka katika moyo kabisa.
Wanasema sauti zinatofautiana. JK rais akiwa jukwani ni tofauti anapokuwa nyumbani. Hiyo ni kweli ama JK sawa sawa akiwa home akiwa nyumbani hivi?
Kwa nyumbani inazungumza kawaida tu kwamba
Kwa mfano ni vipi? Yuko home. Yupo na Mama Salma pembeni. Wala uangalie hotuba ya JPM hivi.
Ese Masalma, umeona? Chuma kinatema cheche bwana. Na mimi nakifagilia sana. Kwa hiyo mambo kama haya bwana, mambo muhimu sana. Kwa hiyo mke wangu tuangalie hali maana kama akianza yale basi na sisi atafuata. Kwa hiyo mimi namfurahi sana, ndio maana Tanzania walivyoondoka. Unasema mimi nakwambia kwamba Tanzania nilivyoondoka niwaambia kwamba watanimisi. Natuma kila siku salamu zangu. Vipi hapo?
Sasa kwa mfano JPM yupo jukwani na yupo JPM kamkaribisha JK kwenye jukwaa. Watu ile flyover pale Ubungo ndio inazinduliwa.
Anaanza JPM, anaanza Jakaya.
JK yani kashaambia bwana mheshimiwa kidogo, hebu panda kidogo hapa kidogo.
Jakaya sasa. Kwanza naomba nishukuru sana.
Jakaya hapa JPM.
Namkaribisha Jakaya sasa. Mimi naomba nishukuru sana kwa sababu katika utendaji wangu wa kazi nilikuwa nikipenda sana mzee wangu huyu wa Msoga, tena ni mtani wangu. Aweze kushuhudia siku moja kwamba daraja la hapa la Ubungo hapa linajengeka kweli kweli. Na kwa sababu ya hayo siwezi nikazungumza mambo mengi sana. Nataka naye aje kujionea hapa, azungumze huyu Mkwere, aone kazi iliyofanyika. Alivyoniita chuma, mimi ni chuma kweli kweli. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe hapa aweze kuwasalimia. Mzee wangu, mtani wangu, naona unazidi kuwa kijana tu. Karibu sana hapa. Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mimi niwashukuru sana. Wakati nikitoka madarakani, tukiwa katika mmoja wa vijana pale, nikawaambia jamani, chuma kinakuja. Nashukuru sana katika kitu ambacho nilikuwa nikizungumza ndicho kimeleta matunda.
Sawa mheshimiwa JK, ni pesa gani, pesa ya ilikuwa ni ndogo kiasi gani uliwahi kupata baada ya kufanya kazi ya hizo za sauti, lakini ilikubidi uchukue kwa sababu hakukuwa na namna?
Pesa shilingi 20,000 ya nauli.
Mwamba kwa kwambia baadaye chukua hiyo mshikaji wangu. Hiyo ilikuwa kabla ama baada ya show?
Hapo ngoma ishaisha tayari. Mimi natarajia labda hapa inakuja la fulani kwamba sasa sikiliza 20 hapa hiyo. Baadaye ni cheki. Unajua mtu akikwambia baadaye ni cheki bwana. Ukiona mdai mtu akikwambia baadaye ni cheki, kakupa hela mwambie utanicheki baadaye, na hiyo ichukua tu kwanza. Akikwambia baadaye ni cheki ukaichukua ile pale. Utamcheki zaidi ya hapo unavyomcheki.
Je, mtu angekwambia kabla ya show ungekubali?
Yaani aisee, kwanza kabla ya show ungelia sana. Na ndio maana watu wanaanzaga, wewe ndio Jakaya JK ndio. Tuna kazi yetu bwana. Vipi tuna hela fulani? Naambia bwana hiyo hela bwana. Basi tutakupa hela fulani. Yaani unajua hiari yazidi utumwa, yashinda utumwa anasema. Yaani kukubali wewe mwenyewe ni vizuri zaidi kuliko ile ambavyo yaani kweli mheshimiwa bwana. Yaani
Umepata hasara kiasi gani kipindi cha corona?
See, nilikuwa na safari yani za ukweli. Unajua kuna mwingine anaweza akasema kwamba nimefuata safari, nilikuwa na harusi kwa MC, nilikuwa na safari ya kwenda Mtwara na organization moja hivi inahusisha na masuala ya vyakula. Kwa hiyo yani kwangu mimi kila siku nilikuwa nalia lini
Corona itaisha.
yani mipaka itafunguliwa au mheshimiwa atazungumza. Na nilivyomsikia mheshimiwa amezungumza nikasema yes. Kuna mtu mmoja alinikata jicho akasema bado corona, lakini ipo. Nikamwambia subiri kwanza, kikubwa ni kwamba hili limefunguliwa. Lakini haya mambo mengine kusema kweli imetuumiza sisi watu ambao Tulikuwa tunategemea seminars, tunategemea shughuli za mikusanyiko ambazo unaweza kukutana na mtu, yani ukutani na yani uwezi ukatengeneza hela mwenyewe. Though ipo ile ambayo nitakwenda studio nitaingiza sauti, lakini ile ni kubwa zaidi ambayo unaipata kwa dakika 15 tu 30.
Jamaa anakukubali sana huyo. Niliona ile clip moja wakati anahojiwa kama alifanya surprise ukamfuata pale. Akasema ase dogo namkubali kinyama. Wewe na unamkubali kinyama kama anavyokukubali wewe kinyama.
Ndio. Mimi nakubali kinyama anavyoongea. Unajua huyu ni mzee mmoja hivi ambao kama wa town hivi. Sasa kama ni mzee mmoja wa town hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku uongeaji wake unawacha watu hoi. Unajua kwamba atakuwa mzee mmoja hivi, lakini ni mzee mmoja kama yani unaweza kusema yani kama mzee kijana.
Mzee kijana. Na ngoma zake unazifuatilia? Unazikubali?
Kuna kukubali kwa namna mbili. Unajua unaweza kumfollow mtu si kwa sababu yani yeye anaweza, unataka kumfuatilia kwamba yani itakuwaje kuwaje. Kuna mwingine anakufurahisha, yani anaimba lakini anakufurahisha, unafurahi kwa sababu mara kwanza hata watu wakisikia ngoma yake wasema hivyo mzee ana akili kweli huyu. Watu walikuwa wanasema hivyo, sio mimi. Anatoje muziki gani anaoimba huyu hapa? Mbona sijui anamuibisha sijui mtoto wake sijui. Yani vitu vingi vinaibuka hivyo. Kwa hiyo watu, huo ujinga unaofanya wewe, kuna watu wengine wanaupenda. Na huo userious wako unaofanya mwingine hapendi. Anapenda tu ujinga ujinga. Kwa hiyo
Sasa kwa sauti ya babake Diamond, mshauri Wema Sepetu wao ndani ya wiki 2 arudi kwenye mwili wake wa zamani.
mimi nataka kusema kwamba Wema alikuwa mkwe wangu. Kutokana na kuwa mkwe wangu alikuwa katika wakwe ambao nilikuwa nipata
Nakubali.
na makubali, kwa sababu Wema alikuwa hawezi akaondoka bila kupita pale nyumbani. Sasa mama sijui baba chukua hichi hapa chukua tofauti na wakwe wengine yani, au sio?
Ndio aga.
Kwa hiyo Wema Sepetu ni kwamba mkwe wangu, mwanangu, mimi nilikuwa napenda sana ukiwa na ile bodi ile pale. Kwa hiyo ile bodi ya zamani ilikuwa moto sana.
Ile ya zamani.
Japo mimi ni mkwe, lakini kwa sema hapo mwanangu kapata.
Oya mkwe umezidisha.
Sijui kwanza, oh waganga unazingua bwana.
Mkwe umezidisha mkwe.
Aga shanga mwana officer ai dudu la yuyu nakwambia mwanangu Wema Sepetu nini, mimi nakukubali sana mkwe wangu. Tumai siku moja kwamba takuwa fresh tu, lakini haina mbaya, labda ndo maisha ulichagulia.
Una sekunde 5 tu kunambia A B C O D, ipi ni milioni 4 tarakimu sahihi? Una sekunde 5 tu. Twende kazi, ipi ni milioni 4? 1, 2, 3, 4, 5.
D D D
Hiyo ina herufi ngapi? Ina sifuri ngapi?
ina lazima iwe na 7. Hela milioni 4, sio bilioni.
Milioni 4. Ina milioni.
Milioni 7. Laki 6.
Mzee baba, subscribe Gangana Infoz channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.